Sikiliza vizuri. Soma tena mtumishi.
Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu.
Tulia kwanza hapo. Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu. Yaani kumbe Mungu mwenyewe kukukubali. Mungu anakukubali, Mungu anakukubali tayari. Lakini inabidi waonyeshe watu kwamba umekubaliwa na Mungu. Humuonyeshi Mungu. Timotheo wa pili 2:15. Brother, humuonyeshi Mungu kwamba Mungu umenikubali. Jitahidi kuonyesha kwamba,
Umekubaliwa na Mungu.
jitahidi kuonyesha, kujionyesha.
Kujionyesha.
So anayejionyesha ni nani? Wewe. Unapaswa ujionyeshe wewe kwa watu. Mimi sio mtu wa kawaida, mimi nimekubaliwa na Mungu. So ukitokea katikati ya watu unaongea kama mtu ambaye ana mamlaka. Na hii mamlaka pengine ukiwa nyumbani kwako ni mnyonge. Wewe mwenyewe unajua huu uwezo sijaufikia bado, uwezo wa kufanya haya bado. Lakini inabidi nionyeshe watu kama nimekubaliwa na Mungu. So ukitokea mbele za watu unaongea point kwa ujasiri. Unaweza ukawa haujawahi kuponya mtu hata mmoja, lakini umesoma neno likasema nenda kaponye. Sio neno kwa ajili ya nani? Kwa ajili yako wewe. Hata kama hujawahi kuponya, tokea mbele ya watu waambie nao mamlaka ya kuponya kansa, nao mamlaka ya kuponya HIV, nao mamlaka ya kuponya kilema. Hii mamlaka ukiambiwa tupa historia huna, lakini kuna neno umepokea linakupa mamlaka hiyo, na unatokea ukijionyesha kwa watu kwa kuwa umekubaliwa na watu. Nyie mmeishi kinyonge, kidhaifu, kwa sababu nyie mnataka mambo yatokee kabla hujawajibika. Sio kama unaelewa vizuri? Ukisoma neno ukiliamini la kwako, kilichobaki ni kulifanyia kazi, ulinunue, ulimiliki. Tofauti na hapo, tutakaa kushuhudia miujiza kwa watu wengine. Sisi tutakuwa wafuasi kwa watu, hatutafuatwa na watu, kwa sababu unakuwa mtu ambaye unafuata watu. Neno la kuambia jitahidi kujionyesha. Jitahidi maana yake sio mchezo, sio kawaida, sio kivyepesi. Jitahidi, wajibika. Jitahidi, fanya namna. Jitahidi, nenda zaidi. Jitahidi, jivike mabomu, si ndio? Jitahidi kujionyesha kwamba umekubaliwa na Mungu. Umekubaliwa na Mungu. Unajitahidije sasa? Sio wote wenye uwezo wa kutokea na kusema hivi, ninayo mamlaka ya kuombea HIV. Sio wote. Wewe ukitokea ukisema ninayo mamlaka, Mungu anasema kwa ujasiri huu naachia hiyo mamlaka ndani yako. Sasa huna ujasiri, Mungu atakupaje? Haleluya. Haleluya. Ukishafika mahali ambapo unapaswa kuonyesha uwezo ulionao, hata kama ni kidogo. Mungu alimwambia Gideoni, nenda na uwezo wako huo huo mdogo ulionao. So kama uwezo wangu kwa sasa ni wa kuongea, nitaongea kwa ujasiri. Ndio uwezo ulionao kwa sasa wa kuongea tu yale ambayo Mungu anaweza kufanya. Kwani Mungu haponyi kansa? Mungu aponye HIV? So issue ya kuponya sio wewe Asheri mwana wa Mkuyu. Baba yako hana uwezo wa kuponya kansa. Wewe mwenyewe una uwezo wa kuponya kansa. Ila kuna neno umelipokea kwamba ukiwa naye huyo Mungu ndani yako, omba lolote atafanya. So naanza kutamka alichoniambia kabla hakijatendeka. Naambia watu kuhusu yeye, uwezo alionao, na nawaambia huo uwezo alionao amewekeza ndani yangu, nao uwezo wa kudhihirisha hata kama huna historia ya kufanya. Hii inawafanya watu wakuone wewe ni wa tofauti. Naelewa vizuri? Hizi ni mbinu siri. Sio kila mtumishi aliyetokea na kutamka matamko makubwa anayaishi, ndo ana practice kuyaendea. Mara ya kwanza mimi naombea kilema anapona, sikuwahi kuombea kabla. Lakini nilijiuliza swali moja, kama Mungu anaponya wanadamu, kwa nini asiponye na wewe kilema mbwa? Ngoja nianze kwa mbwa kwanza, kwa sababu kwa wakati ule ndio aliyekuwepo hapo. Na watu wakaniambia, wewe si mtumishi wa Mungu, muombe ukilema kwenye nyumba niliyopanga. So nikasema acha nijaribu. Ndio mara yangu ya kwanza nikasikia fukuto huko ndani. Nikasema, Baba, nimesoma habari zako, unao uwezo wa kutenda matendo makubwa, ili tu hawa watu waamini Mungu upo, sio kwa ajili yangu. Mimi nakuamini hata kama sijai kuona, ila nakuamini. Ponye huyu mbwa. Nikamaliza pale kwa kifupi, nikaenda ndani. Wakati mimi nimemaliza pale kwa kifupi, ndani huko nikaanza, Baba, katika jina la Yesu, usipotenda nitaibika, nitakosa ujasiri kwa watu, nitawaeleza nini kuhusu wewe? Bwana, usifanye kwa ajili yangu, fanya kwa ajili yao. Baadaye kesho asubuhi wao ndio wananiamsha, wananiambia mbwa wako huku kilema anatembea. Wanavyoshangaa wao muujiza, na mimi nashangaa kama wao. Kwa nini mimi nashangaa? Sikutegemea, ila tu niliamini. Amen. Amen. So mara zote unapokuwa sehemu ambayo unataka kudhihirisha uwezo wa Mungu, usiende kinyonge.
Kinyume kama mtu ambaye ana hela. Hii nchi inayokupa hapa sasa hivi ni zaidi ya, inauzwa gharama kubwa, lakini namiliki shilingi ngapi hapo? 100,000. Lakini nchi inayokupa ni ya mamilioni ya hela. Sio kama unanielewa mtu wa Mungu?
Yes.
Wajibika. Unawajibikaje? Kubali sasa kuingia gharama ili udhihirishe ubora. Hatua zinazofuata ni nyingi, ila mimi nitakutajia tu haraka haraka. Kuna maisha ya mtu ambaye anataka kutembea na Mungu kwa udhihirisho. Kuna maisha ya mtu ambaye anataka kuonyesha mamlaka. Kuna maisha ya mtu ambaye anataka kuonyesha thamani yake. Kataa kuishi maisha yanayoishi watu wengine wote. Kataa. Yaani kataa, nenda kinyume na kila maisha ya wanadamu wa kawaida. Kasoro yale tu ambayo ni ya kimkakati. Kwa mfano ni mwanafunzi, kwa mwanafunzi. Hiyo kawaida. Unatakiwa uvae vitambulisho, vaa vitambulisho. Hiyo ni ya kawaida. Lakini maisha yako yale ambayo unayajiamulia wewe mwenyewe, amua kuwa tofauti kwa hiari, kwa hiari. Amua kwa hiari kuwa tofauti, kuwa kinyume. Unakuwaje kinyume? Sema mpaka watu wanasema hivi kuna ugumu, wewe sema hamna ugumu wowote. Hata kama ugumu wewe unauona. Brother, hata kama ugumu unauona, wewe unasema hamna ugumu wowote. Mungu akiweka mkono wake hapo, mbona jambo dogo tu hili? Je, wewe unaona wepesi kabisa moja kwa moja? Huoni. Ila kuna kitu mimi ninacho ambacho kinaniambia kuna uwezekano wepesi ukaingia hapa. So mimi nakihubiri hicho. Hata kama bado hakijakamilika, lakini nakihubiri hicho hicho. Biblia inasema Yesu alipoona imani ya wale wanaomshusha mgonjwa kutokea darini, akamponya yule mgonjwa. Imagine Yesu hajawahoji maswali. Alipoona tu imani. So Mungu anaona ujasiri ulionao kusema hivi, mwaka huu hautashinikiwa sina milioni 10 kwenye akaunti. Mwaka huu hautashinikiwa sijafungua huduma. Mwaka huu hautashinikiwa sijakamilisha jambo hili. Mungu anasema, he, kwa uthubutu ulionao, sisi kunyamaza. Sasa umeridhika. Maisha yako ni kama watu wengine, unategemea Mungu akutumie. Kwa lipi? Haleluya. Haleluya. Lazima uwe mtu ambaye una kitu cha tofauti na wanadamu wengine. Brothers and sisters, no sisters here. Brothers, the anointing that we carry, upako tuliobeba, hakuna shilingi ya hela inaweza kununua. Hakuna shilingi ya milioni, hakuna shilingi ya dola ina uwezo wa kununua upako ulionao. Kupitia maneno yako unaweza ukajenga kitu, unaweza ukainua mtu, unaweza ukamfanya mtu akawa kitu. Maneno ulionayo, mtu anaweza kaja ni mgonjwa kabisa, ukamwambia katika jina la Yesu pokea uzima na akapona. Alafu useme ni mtu wa kawaida. No. No, wewe sio mtu wa kawaida. Wewe sio mtu wa kawaida. Ila kuna namna unajiweka wewe wa kawaida. Ndio maana maamuzi unafanya kawaida. Maisha unaishi kawaida. No, kataa. Mfumo wako usieleweke. Kwenye kila kitu mfumo wako usieleweke. Watu wana kisikisi na una kisikisi. Watu wanaimba imba na unaimba imba. Watu wanatoka toka out na unatoka toka out. Watu wanapatikana patikana ovyo na unapatikana patikana ovyo. No! Thamani ina namna yake ya kulindwa. Haleluya. Hatua ya ngapi hiyo? Ya pili, inakutaka kufanyeje? Wajibika. Kwenye kuwajibika pia ni pamoja na elimu. Elimu nazungumzia sio ya shuleni. No, kuwa mtu ambaye uko exposed kwenye maelimu mengi. Jifunze vitu vingine. Kabla hujakuja madhabahuni hapa kuhubiri, sikiliza watumishi wa Mungu kadhaa. Siku hizi mitandao imeendelea. Kwa mfano unataka kuhubiri kuhusu imani. Kabla hujaja kutufundisha kuhusu imani, pita mitandaoni. Sikiliza watumishi kadhaa ambao wamefundisha kuhusu nini? Kuhusu imani. So mpaka ukija hapa, funuo uliopewa na Mungu, jumlisha na watumishi wengine uliowasikiliza, huwezi kuongea vitu vya kawaida. Unakuja kufundisha kuhusu upendo, safi. Tunaheshimu mafuta ulionayo, tunatambua thamani ulionayo, tunatambua ufunuo Mungu aliokupa. Lakini hakuna kitu kipya duniani. Kila kitu duniani hapa kishafanywaga na watu wengine. Style tu ndio tofauti, lakini ni hicho hicho. Leo hii ukifundisha upendo utakuwa wa kwanza? Hapana. So sikiliza watumishi wa Mungu wengine wamefundisha kuhusu upendo. Chukua kidogo pale, chukua kidogo pale, chukua kidogo pale. Compare na cha kwako. Alafu ukiona hiki ni kipya ongezea. Huwezi kuja hapo kuongea vya kawaida. Kila ukipewa nafasi ya kuongea, unaongea vitu ambavyo ni points. Kwa nini? Umeokota kwa yule, ukaokota na kwa yule, ukaokota na kwa yule na kwa yule. Ukiongeza na ufunuo Mungu aliokupa, unaongea kitu ambacho ni nondo. Elimu iko kwenye pande gani hapo? Kwenye kuwajibika. Sikiliza watumishi wa Mungu wengi. Soma vitabu pia. Usikubali kuwa mtu wa kawaida. Soma vitabu. Biblia peke yake, nawaambieni ndugu zangu, haitoshi kwa sababu ni ngumu. Ili uielewe Biblia inahitaji uwe na Roho Mtakatifu, na ndio maana watu wameitafsiri hii Biblia. Kuna mavitabu mamilioni, mabilions ya vitabu yameandikwa kutokea hapa, na bado hata wewe ukitaka kuandika kitabu leo utatumia hii hii, na utakachokiandika hakitafanana na mwingine. Sio kama unaelewa vizuri. Yaani kuna watu wameisoma Biblia wakaandika billions of books, vitabu vingi kweli kweli, lakini haijawahi kuisha.
Sasa hivi naona unaweza kusema hivi, ngoja niandike kitabu kwa habari ya ufuasi. Utaingia humu. Aliyehubiri kuhusu ufuasi huko dunia nyingine, kuna namna ataongea kitu ambacho wewe hujakiongea, na wewe kuna namna utaongea kitu ambacho hajakiongea. So hii pekee yake haitoshi kwa sababu ni ngumu sana. Soma vitabu vya watumishi wa Mungu wengine. Kuwa na elimu. Kuwa na elimu kunaongeza nini? Thamani. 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 Soma vitabu. Sikiliza watumishi wa Mungu wengine, tenga muda. Mimi Dennis niona hapa kuna watu haipiti siku, yani hata kama niko busy vipi, haipiti siku. Lazima niwasikilize. Haipiti siku, lazima niwasikilize. Hata kama niko busy kiasi gani, lazima niwasikilize tu. Kwa nini? Kupitia kuwasikiliza wao najengeka. Napata kitu kipya, naimarika, na thamani yangu inaongezeka. Kuwajibika. Hii ni hatua ya pili kwenye eneo la kujiongezea thamani. Jitahidi kujionyesha kwamba
Umekubaliwa na Mungu.
umekubaliwa na Mungu.
Mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari.
Unajua maana kutahayari? Kuchoka, kukata tamaa, woga, kuishia njiani, kuto kujikubali, wasiwasi, hivi na mimi nafaa, hivi na mimi nafaa. Unafaa. Na ndio maana katika watu ambao asubuhi wakiamka pumzi wao wameikuta, na wewe unayo. Achilia mbali ukiwa umelala hujitambui, unavuta tu. Yaani Mungu ni wa ajabu. Mfumo wa moyo umetengenezwa kwa namna ambayo utake usitake, utajichukulia tu pumzi yake yenyewe tu. Yaani wewe umelala hivi, kupangi kwamba nipumue, ila imagine moyo utachukua pumzi yake, utasambaza damu. Umelala vizuri tu, ukiamka unajua jamaa ameamka, anataka kusogeza mkono, anataka kusogeza mguu. Kwa hiyo moyo unaongeza pump ya damu. Pump ya damu inachukua intake inakuwa kubwa na supply inakuwa kubwa. Kwa nini? Brain inamwambia moyo, jamaa ameamka, kwa hiyo anataka kusogeza mguu, anataka kuongea. So chukua damu ya kutosha, supply iwe kubwa. Unashangaa unaamka unafanya kazi zako. Sasa kama ni hivyo, kitu cha kuamka ukiwa salama, uko mzima wa afya, maana yake wewe bado una uwezo kwa chochote. Una uwezo kwa chochote. Unaweza kufanikiwa, unaweza kupenya. Fedha ni nyingi sana, ila zinatafuta watu wenye nini? Thamani. Imagine Mbosso ni mdogo kwangu kwa umri, lakini ni tajiri mkubwa kuliko mimi. Alichozidi ni nini? Ameijua thamani yake kwenye eneo lake, akaionyesha dunia. Dunia inakinunua hicho kitu, si ndio? Kuna dogo mmoja wa hovyo tu anaitwa Mama Amina, namuonaga tu kwa mtandao, wengine hata hamjui, kadada tu hivi kakajua kuongea vizuri, kanapata hela nyingi, lakini cha ajabu ni kwamba kanatoka tokana tu huko mtandaoni, ila kwa sababu tu thamani yake ameiona kwenye eneo hilo, na kila mtu ana wateja wake, ameuza hicho, watu wanakinunua, anakuwa na hela. Alafu kuna mtumishi wangu hapa, baba yangu Pastor Tony yuko hapa. Ukimuuliza mara mwisho kula fedha ya kanisani, yani sio ya kanisani, fedha ya kiroho, fedha ya kimungu, fedha ya kithamani, ni lini mtumishi wa Mungu? Mtu kutokea huko akasema, mtumishi wangu barikiwa, sasa umenibariki, hebu kunywa soda. Baba, tunakumbuka ni lini mara mwisho? Bado. Hatuhubiri injili, tunahubiri. Kwa nini watu hawafanyi hivyo? Thamani yetu hatujaionyesha. Andiko hilo hapo, jitahidi. Sio simple. Neno jitahidi maana yake is not easy. It's not easy brother, sio rahisi. Sio rahisi mtu wa Mungu. Sio rahisi. Lakini unapaswa kujitahidi kuonyesha. Unaonyeshaje? Yaani wewe ukitokea sehemu ongea. Mimi nimeweza kuombea watu wapate watoto wakapata, lakini kabla hapo na list ya watu kibao hawajapata watoto wengi tu. Mpaka sasa napewa ushuhuda Mungu ametenda. Mimi mwenyewe siamini kwamba hivi kweli hivi singeomba ingekuwa. Kinachonitia moyo ni kwamba mbona amekaa miaka yote hajapata mpaka nilipoomba. Lakini na list huko nyuma ambao nimeomba hakupata. So kwenye kujitahidi hapo kuna vitu vingi, kuna process nyingi. Kubali kuponywa kwa maana ya kusemwa, kupondwa, kurekebishwa, wakati mwingine kwa maumivu. Mimi nilelewa na baba katili kidogo, ambaye unahubiri hapa anasema unatudanganya. Hebu maji unahubiria watu hivi. Alafu unakuza unahubiri, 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 alafu anakuambia wewe. Alafu anaongea Kiingereza. Dennis, that's not true. You are lying to us. Show us from the scripture. Imagine unaongea point yako alafu jamaa anakuambia show us from the scripture na hujajiandaa.
Mbele ya umati, unakuwa disappointed. Sometimes anahubiri na ananiambia ni tafsiri nikiwa nimepiga magoti mpaka ibada inaisha. So mimi nimepiga goti namna hii, anahubiri kwa Kiingereza, mimi natafsiri. Nimekula goti namna hii. Unajua alikuwa anaua nini? Kiburi. Kujiona wewe.